Katika hali isiyotarajiwa na yenye kuashiria mwamko mpya wa vijana katika kudai uwajibikaji, kijana msomi kutoka chuo kikuu maarufu nchini amemlipua vikali rais wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO, Bwana Balama Kiliba. Akiwa mbele ya vyombo vya habari, kijana huyo amesema wazi kuwa Kiliba anakiuka katiba ya TAHLISO na kutumia nafasi yake vibaya kwa kufanya siasa kupitia mgongo wa taasisi hiyo ya wanafunzi. Kwa sauti ya uthubutu, kijana huyu alieleza kuwa TAHLISO imepoteza mwelekeo wake wa msingi wa kuwatetea wanafunzi na badala yake imekuwa jukwaa la kisiasa la maslahi binafsi. Hili ni jambo la hatari sana. Hatuwezi kukubali taasisi ya wanafunzi kutekwa na mtu mmoja kwa lengo la kufanikisha ajenda binafsi za kisiasa. Katiba ya TAHLISO haijaruhusu jambo hilo, na kwa msingi huo tunamtaka Bwana Kiliba kujiuzulu mara moja, alisema kwa msisitizo. Kijana huyu aliungwa mkono na wanafunzi wengine waliotazama kwa makini mkutano huo wa waandishi wa habari kupitia mitandao ya kijamii, wakimpongeza kwa ujasiri na kusema kuwa ni mfano wa kweli wa kiongozi anayejali haki na usawa. Wakati Kiliba bado hajatoa majibu rasmi kuhusu tuhuma hizo, hali ndani ya TAHLISO inaonekana kuwa tete, huku wito wa kujiuzulu ukizidi kushika kasi. Je, huu ndio mwanzo wa mageuzi ndani ya jumuiya ya wanafunzi? Wakati ukifika, historia itaandika.